Rais Mwinyi ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akifungua mkutano wa kitaifa wa wadau kujadili hali ya kidemokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 lililofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Nachukua fursa hii kukipongeza Kituo cha Demokrasia Tanzania kwa kuona haja ya kuitisha mkutano huu ili kujadili hali ya demokrasia nchini, hususan tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa namna ya pekee nawapongeza viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa. Shughuli hii ni yenu na michango yenu ni muhimu katika kuimarisha demokrasia katika nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi amezindua mradi wa kuimarisha mazungumzo ya vyama vingi vya siasa na kukuza ushirikiano wa wanawake na vijana katika michakato ya siasa na uchaguzi nchini. Mkutano huo umeandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kwa lengo la kujadili hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa maazimio ya Kongamano la Kitaifa la Maridhiano ya Haki na Amani na kuimarisha mapendekezo ya awali yaliyotolewa na wadau ili kuimarisha mazingira ya siasa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025.
Mkutano huu ulijikita zaidi katika kuangalia na kujadili sheria ya taifa ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, na mmetoa mapendekezo kwa ajili ya kuboresha chaguzi zijazo. Vile vile nimepewa taarifa kuwa mkutano huu ulijadili mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Serikali inaahidi kuyafanyia kazi mapendekezo yenu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kama wadau wa demokrasia mmekuwa mkielezea changamoto mbalimbali kuhusiana na mfumo wa demokrasia na uchaguzi katika nchi yetu. Serikali imekuwa ikizifanyia kazi changamoto hizo. Mpaka sasa kuna maendeleo kadhaa ambayo serikali kwa upande wake imefanikisha na inaendelea kuzifanyia kazi changamoto ambazo bado zinaonekana ni kikwazo kwa ustawi wa demokrasia nchini.
Mwenyekiti wa TCD Mheshimiwa Ibrahim Lipumba ameeleza malengo na maadhimio ya mkutano. Amesema moja ya hoja zilizojadiliwa ni serikali iwezeshe kusaidia majadiliano baina ya vyama vya siasa, asasi za kiraia ili kujenga mshikamano wa pamoja wa ushindi bila ya kupigana.
Serikali iwezeshe na kusaidia majadiliano baina ya vyama vya siasa, asasi za kiraia, mashirika ya kiserikali ili kuhakikisha mtizamo wa pamoja katika kujenga dhana ya ushirikiano na ushindani bila kupigana.
Naibu msajili wa vyama vya siasa nchini amesema ofisi ya vyama vya siasa imeridhika na majadiliano yaliyofanyika kwa lugha nzuri na ya upendo.
Na sisi kama walezi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tumeridhika majadiliano yalivyokuwa mazuri.
Balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle na Holger Tosh, mkuu wa idara ya ushirikiano wa kimataifa. Balozi wa Uswizi amesema Tanzania itaendelea kuwa na maendeleo makubwa na wao wakiwa ni wadau wataendelea kuisaidia katika kuona kuna kuwa na umoja katika siasa za Tanzania. Ni mimi Hamid Omar, ZBC.